Usafiri wa daladala nchini Tanzania umekuwa ni chombo muhimu kwa wakazi wake. Wasafiri wa maeneo mbalimbali huutumia ipasavyo, lakini pia usafiri huu umezidi kuibua malalamiko kila siku, hasa kwa upande wa wanawake. Malalamiko hayo yakiwemo kuibiwa, kubanana, kunyanyaswa na hata kugombania usafiri wakati wa asubuhi na jioni. Hapa abiria wanaelezea namna ambavyo changamoto hizi wanakumbana nazo, hasa katika upande wa wanawake.
Changamoto ni nyingi, unakuta kwamba umepanda kwenye daladala, mtu mwanaume anakuja kukalia nyuma, kwa si watoto wa Kiislamu inakuwa haipendezi, ila kwa sababu ndo usafiri wa public unabidi uvumilie. Unakutana na walevi, wana matusi, wana lugha chafu kwenye daladala, inakuwa sio nzuri, haipendezi. Kwa hiyo kwa ushauri watu we wanapunguza hizo lugha chafu, maana kule kuna watu wazima, watoto, kuna wanawake wanajiheshimu. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo tu.
Tukio gani ambalo labda unalikumbuka lishawahi kutokea ulipokuwa umepanda kwenye daladala ukasema kwamba hili sitolisahau?
Nakumbuka nilivyokuwa chuo, nilikuwa nasoma maeneo ya Oysterbay. Wakati wa usiku saa 2 nilikuwa nagombania daladala, nilipigwa kipushi na mbaba cha jicho mpaka nilihisi jicho langu limetoka. Yaani hilo tukio siwezi kulisahau.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tunagombea, akanipiga kipushi nikadondoka chini. Kwa hiyo kitu kama hicho, yani sikutaka tena kugombea daladala mpaka leo.
Mpaka sasa upanda.
Kwa mfano mimi wiki moja iliyopita nyuma nilipanda gari ya Buza kwenda I mean inakwenda Buza Morocco. Ya, sasa wakati napanda pale Boma pale Lala Boma nikakuta mtu nimechomolewa wallet yangu ndogo. Ehe, nashuka Morocco naangalia wallet ninunue labda kitu fulani hivi, sikuiona, nakuta wallet imeondoka. Mtu amechomoa na sijajua imechomolewa saa ngapi.
Ilikuwa ni usiku?
Ilikuwa ni asubuhi, naenda nani kazini asubuhi. Nakuta wallet hamna.
Kwa baada ya kutokea ile tukio ulifanya?
Basi tu ndo naambiwa kwanza utamripotia nani? Ni stand umeshuka kwenye daladala, daladala imeshaondoka. Kwa hiyo inabidi tu upambane na hali yako. Kama kuna vitambulisho uende sehemu husika uripoti kwamba vitambulisho vyangu labda kadi ya benki nani NIDA au nini vitu kama hivyo. Uweze kuripoti polisi kwa ajili ya kupata kutoa taarifa na jinsi ya kuvipata tena basi.
Oh, wakati ambapo tukio linatokea pale Makonda anakuwa hana tena msaada na nyinyi abiria.
Kwanza kuna tabia ambayo wasafiri wengine inabidi waifahamu kwamba aidha unapopanda kwenye daladala kuna watu kabisa, yani yeye kazi yake anaaga nyumbani kwake kabisa kwamba anakwenda kazini, lakini sio kazini anakwenda kukapua watu kwenye nani daladala, ndani ya daladala. Kwa mfano mtu anatoka nyumbani kwake kabisa amejiandaa vizuri kabisa, anaaga familia yake kwamba anaenda kazini, kama smart kabisa, very smart. Lakini anapofika kwenye daladala kazi yake yeye anayoita yeye kazi ni kukwapua au ni kuchomolea watu wallet, simu, hela, ndo kazi yake hiyo. Na vibaka wengine wanaofanya matukio kama hayo, makonda wa daladala na madereva wa daladala wanakuwa wanawafahamu kabisa, wanawajua kabisa. Kwa hiyo wewe unafanywa lile tukio, konda anaweza akawa anaona au haoni, au dereva anakuwa anaona au haoni, lakini anakausha, ananyamaza kimya kwa sababu ni watu wao, wanagawana, wanajuana.
Usafiri wa daladala hasa wakati wa jioni, yani tunaporudi kutoka makazini, hasa pale ukifika Kawe stendi pale. Kuna changamoto kubwa. Wakati wa kugombania unakuta watu wanaibiwa vitu, au unakuta kama sisi watoto wa kike tunashindwa kugombania, yani kupata ile usafiri. Kwa unakuta wakati zile purukushani zinakuwa nyingi, unakuta yani ukishangaa shangaa unakuta umeibiwa au unakuta umeumizwa. Wakati mwingine unabidi ukae pembeni, yani unachelewa kufika nyumbani kwa sababu kugombania huwezi. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wanaweza kugombania inakuwa una urahisi kidogo. Kuna siku nilikuwa naumwa, yani nilikuwa naumwa sana, kichwa kinagonga. Alafu mtu akaja kanipiga, yani nilikuwa siko kwenye ile mood ya kugombania gari, nilisimama tu pembeni, lakini wakati watu wanagombana gombana vile kugombania gari, wakaja akanipiga kwenye kichwa. Sasa maumivu yakaendelea, yani nijisikia vibaya, nikakaa kama nusu saa ndo nikaanza kutafuta usafiri.
Ambacho kifanyike ni kuongeza, wafikirie jinsi ya kuongeza madaladala, ila kwa sasa hivi naona mwendokasi zimejengwa, so kama mwendokasi zimejengwa basi itakuwa rahisi. Na hizo mwendokasi nazo bado watu wanagombania kwao, maana kama hata mwendokasi zikiwepo, mfano kama kwa Mbagala, waongeze tena mwendokasi ni ziwe za kutosha.
Na daladala ziwe za kutosha ili hiyo scramble isiwepo.
Mimi nafikiri tu kitu ambacho kinahitajika kufanyika ni sisi abiria kwanza kuwa waangalifu. Alafu kitu kingine, wakati tunapanda daladala kuwe na utaratibu kwamba unapanda daladala, wale wahusika, namaanisha labda konda au dereva, daladala isimame. Isiwe ni daladala unakimbilia daladala huku, daladala inatembea alafu unaikimbilia. Unakimbilia daladala. Isimame, ikisimama watu wapande. Kwa sababu tunapokimbilia sisi wanawake ndo tunaoumia miguu. Wababa wanajua kurukia, wanajua kukimbilia, wana misuli migumu. Anakupusha unadondokea kule. Wewe huwezi kugombania. Uweke utaratibu kwamba daladala isimame, watu wapande kwa uangalifu, wajipange jinsi inavyohitajika, na pia konda au dereva wa daladala aone kwamba sisi abiria ni wateja wake. Tunapoibiwa, pengine mtu unaweza hata ukasema daladala za sehemu fulani kwenda sehemu fulani sizipandi tena maana zina vibaka. Kwa hiyo mtu unakariri hivyo. Una cancel trip za kwenda kule, unaona bora uchukue daladala nyingine hata uzunguke kwa ajili ya usalama wa vitu vyako.